Kwa wale wanawake ambao wanapenda vibenteni, yani vijana wadogo wa mjini, mahandsome, wanaojilamba midomo na kadhalika, ni muhimu sana sheria ya kwanza kuzingatia kwamba hawa watoto bana, inabidi ukabe mpaka penati, la sivyo utakuta mwana sio wako. Na hiki ndicho ambacho kimetokea kwa Nisha, mwigizaji wa filamu ambaye alikuwa na kibenteni chake aitwaye, ni msanii wa muziki underground, anaitwa Minu Calypto. Ukiangalia picha zake utaona amekuwa karibu sana na WCB, labda anatafuta pia chance ya kusainiwa pale, lakini ni msanii underground ambaye anaitwa Minu Calypto ambaye alikuwa na uhusiano na Nisha Baby na aliwahi kuwa na post sana katika akaunti yake ya Instagram. Lakini sasa imebainika kwamba Minu amehamishia mapenzi yake kwa star mwingine wa muziki pamoja na filamu, Snura. Snura ndio ambaye ameandika katika Instagram jana akimpongeza mpenzi wake huyo mpya kwa kuandika, Mwenyezi Mungu akuondolee shari na hushda zote, akufungulie kila lenye heri, nawe akupitishe kwenye njia iliyonyoka, utimize ndoto zako. Kadri unavyoongeza siku na miaka ndivyo unavyokaribia mafanikio yako. Ila nakusihi usiyakumbuke ya dunia tu, hii ni njia. Kumbuka kutengeneza nyumba nzuri ya kuishi kwenye maisha yetu ya milele. Kumbuka kufanya ibada na kupenda sana, ubarikiwe. Huo ndo ujumbe wa Snura ambao amemwandikia Minu Calypto, posti ambayo hata hivyo alimute comments zote. Bila shaka alijua kwamba lazima povu lingekuwa jingi sana, kwa sababu wanamkumbuka huyu kijana alikuwa mpenzi wake na Nisha. Lakini pia siku tatu zilizopita Minu mwenyewe aliposti picha hii ya Snura na akaandika, I can't forget last night. Ni ngumu kuyasahau ya jana usiku, Snura wa ubani, hashtag Snurinu. Na yeye kisha Snura kujibu mwisho hapa akisema, haisahauliki siku mpya ya 2018, kila kitu kipya na cha tofauti sana. Ndio hivyo sasa kwamba Snura anaonekana kwamba tayari ashamvuta huyu Benten ambaye anaitwa Minu Calypto. Una mtazamo gani kuhusiana na issue hii? Tupia comment yako hapo chini.